Kuniachia penzi limesimama tena kanipanda nyota, kasema tunaendana kama bigiji bazoka, yani baba na mama penzi ndo kaliokota, yani kaning'ang'ania kaning'ang'ana.
Shoga yangu nimerudi.
Mrembo wangu huyo. Karibu.
Asante, nimerudi. Ah. Kwema lakini sio kwema sana.
Hayupo.
Sijamkuta, nimekutana naye pale njiani.
Sasa si tayari ushafanikiwa umeonana naye?
Lengo langu silikuwa nifike kwake lakini
Sasa ina maana mmekutana njiani na hujaenda hata mjaongea.
nimemwambia tu asante, lakini mimi nitaka nifike kwake.
Yaani baby umeshindwa kumtwist yule ukamdanganya danganya ukaenda naye nyumbani.
Kanipa mimi sababu ambazo hata nimeshindwa kujitetea, nimeshindwa kusema chochote.
Sababu gani?
Kanipa sababu ambayo hata nimeshindwa kujitetea mwenyewe. Kaniambia sijui anaenda kule kazini kwake, kapigiwa simu, sijui nini. Basi ikabidi tu nimwache. Sasa ningefanyaje?
No, wewe ndio umelainika sasa. Baada ya kulainika wewe ndio umelainika ukamruhusu kuondoka.
Sasa ningefanyaje? Niache bwana.
Pole.
Sasa mimi ningefanyaje lakini hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Sasa unacheka nini?
Ah, lakini point iliyokupeleka umempa. Umemwambia kwamba asante.
Nimemwambia asante lakini si nitaka nifike kwake.
Namba yake ushachukua.
Sijachukua ila wewe si unazo lakini.
Mimi nani nishakwambia sikupi, kachukue mwenyewe. Wewe kachukue namba ya mpenzi wako. Sio mimi nishaacha eh? Mimi nishaolewa sasa. Kazi sishanisamee.
Nimeshakusamehe bwana.
Ndio, sasa ndo nyinyi mnatakiwa myajenge sasa, muyamalize. Tukikaa hapa watu wanne, mimi na shemeji yako ile na yeye, mambo mukide.
Ndio hivyo. Naona unafanya fanya usafi hapa.
Mdogo wako unamjua, usipomsimamia kufanya usafi ndio vitu kama hivi. Kama haoni kama hapa kuna vumbi.
Ila umejitahidi. Hongera shoga yangu.
Asante, ila nenda chumbani kalale.
Bwana mimi nataka nikae hapa tupige story.
Tupige story, unaona nahangaika hapa, ukikaa mimi utanitia uvivu na kujua wewe utataka tuzungumze. Nenda chumbani kalale.
Bwana, mimi nakaa.
Ndio. Kalale ma. Nakuomba, nakuomba, nakuomba Mrasa. Nenda kalale. Alafu mimi nikimaliza nitakuita tupige story vizuri. Ukikaa hapo utanitia uvivu, nakuomba nenda.
Haya.
Haya. Unataka kunitia uvivu hauna lolote.
Baadaye.
Nikikaa hapo na mimi inakuwa kila kitu kimelala.
Halo.
Halo?
Halo.
Naam.
Safi za wewe.
Salama, mnaendeleaje?
Nzuri tu za huko.
Salama, vipi familia?
Familia tu jambo sijui.
Ah, nimekuja kupigia simu kwamba naweza nikarudi nadhani siku ya leo.
Ah. Afadhali maana mkeo anahangaika huko hatari.
Ah, huyo mkorofi achana naye. Nilipigia simu ananisumbua, ananiambia anataka hela abaya abaya abaya.
Abaya muhimu, si mkeo.
Ah, mkorofi sana. Aha, namfanyia surprise lakini usimwambie.
Kwa hiyo surprise namfanyia eh. Haya, simwambie. Karibu sana bwana, bwana urudi nyumbani. Maana nimekumisi hatari.
Kuna kazi hapa nipo namalizia malizia malizia by saa 1 saa 12 au saa 2 naweza nikawa nimefika hapa.
Ah, yani ni leo ina maana.
Leo hii namalizia tu hapa kisha naanza kutoka.
Haya sawa, karibu. Haya, ufike salama.
Asante sana.
Bora urudi maana huyu mkeo anataka kukimbia nyumba mwenzangu. Shumaliza.
Umbea na usiku.
We Mito. Mito. Njoo. Njoo, mimi sina kuita wewe. Wewe. Nikinyanyuka hapa utakuja kuniona mbaya. Wewe. Wewe. Ukiitwa unafanya haraka. Nakuja unanyata nyata. Hivi wewe Mito wewe. Mimi ukiniangalia labda ukiniangalia unanichukuliaje? Eh?
Mimi nakuchukulia poa tu.
Ah, unanichukulia poa si ndio?
Ha?
Unaniona kawaida sana.
Ha?
Hivi wewe mwanangu, mimi nimekuja pale maskani au sio? Nimekuja kukuletea mzigo, naongea na wewe kiume. Najua kabisa naongea na mwanaume mwenzangu, shababi wa Babylon. Kumbe umeshaleta group kitambo.
Kwa hiyo ulinichukulia mimi kama unaongea na Ashura au unaongea na mama yake Ashura?
Yaani bora hata huyo Ashura au mama yake Ashura analeta kakaanga vitumbua akaenda kutembeza. Wewe una mikazo kabisa rafiki yangu wewe. Yaani kwa kweli yani nikikuangalia na hizo ndevu, kweli ndevu ni ugonjwa. Kama ukitumia dozi unapona.
Nikuulize swali.
Uliza swali.
Wewe unaweza kuizuru familia yako?
Damu yangu ni nzuri, umenikosea nini? Siwezi kuizuru damu yangu.
Sasa unategemea mimi nifanye nini wakati umeshaizuru familia yangu?
Wewe acha shopo wewe, hizo ni shopo. Ile damu yako wewe.
Kwa afu bado unaongea sasa, unaniambia mimi nina shobo au sio? Msaada wote nilokupatia hujatosha mpaka unasimamisha barabarani unaniongelea ongelea kimama mama au sio?
Wewe Mito mimi mama, wewe kumbe Mito wewe mimi unijui sawa? Mito nitakuchafua, nitakupiga mbata moja.
Sio nakuchukulia poa, nimekustai sana mpaka muda huu unaongea ongea tu unapayuka payuka. Wewe unanichukuliaje mimi?
Wewe mtoto mdogo tu kwangu.
Oya wewe ngosha, ulikuwa unifahamu vizuri mimi ni nani? Unanichukulia poa tu unavyoniona vile au sio bwana?
Mito unijui, nitakuja nikuumize. Hii dunia yote hii itanijua mimi ni nani. Mimi Shija Maganga wewe.
Au sio? Kwa kumbe ina maana wewe umejipanga au sio?
Ya, oya.
Umejiandaa maana yake, unamaanisha umejiandaa, si ndio? Uko baridi yani kivita, sio maana yake.
Ah, brother huyu naye. Acha.
Sogea. Sogea. Oya nimekwambia sogea. Nitakutembea hoja, nimekwambia sogea.
Kuna
Wewe unaniweza mimi? Au uko unaongea tunachukulia poa au sio? Wewe umezuru familia yangu, unategemea nini? Si ushukuru ya pale nilokufanyia vile nimekusaidia au unachukulia poa?
Ndio, ndio.
Eh? Uko unachukulia poa? Au unataka paka nikutoboe toboe uone kwamba ninaweza?
Hapa. Ndio.
Aendelea kuongea hapo unaongea.
Mimi ulikuwa hujanielewa. Yaani kama una buku ungenisaidia tu.
Unasemaje? Unasemaje?
Ndio brother, ndio.
Sasa sikiliza. Yaani hicho kufanyia, shukuru Mungu kwa sababu ya hao mashahidi hapa mtaani kwako.
Kweli.
Lakini ningekuharibia vibaya sana.
Ndio.
Potea basi.
Na wala ndio.
Potea bado upo tu hapa.
Unanitekenya bwana wewe.
Potea hapa.
Sawa.
Mbavu wewe. Yaani wewe tena shukuru Mungu tu kwa sababu hapa wenyewe kuna watu kibao machokodo.
Mbavu.
Mimi nilikuwa nakuharibia hapa hapa mtaani kwako.
Sijamekwisha brother. Sema nini mwanangu? Umesikia? Ningekuumiza wewe. Bahati yako sijala.
Mrasa! Mrasa! Mrasa, nishamaliza mimi.
Dada.
Sijakuita mimi. Sijakuita wewe. Una shida gani? Yaani wewe mdogo wangu, uliangalia ile meza ilivyojaa vumbi. Unashindwa kufanya usafi humu ndani, vitu vikakaa sawa, vitu vikakaa ambavyo vinatakiwa. Wewe kazi yako ni kukusanya vitu na kwenda kuonga kwa wapenzi wako. Kweli mdogo wangu? Huo muda ambao unahangaika na watu wanaokusimamisha huko barabarani, si ungehangaika na vitu vya ndani humu kuviweka sawa? Tena shukuru Mungu vitu vimerudi. Shukuru Mungu kweli vitu vimerudi. Visingerudi, dawa yako ilikuwa inachemka na bado inachemka. Chukua tena nenda kaonge, sawa? Toka kwanza.
Nisamehe dada, sitarudia tena.
Sihitaji hata msamaha wako. Kwanza sijakuomba uniombe msamaha. Sijakuomba. Unaweza kuondoka. Toka pa. Muangalie kwanza. Yaani unaacha akili ichaji kwenye vitu vya msingi vya maana. Vumbi kila kona. Muangalie kwanza. Unaacha kutumia muda wako mwingi kufanya vitu ambavyo vinastahili kunifurahisha mimi dada yako, unafanya vitu vya kunikwaza.
Vipi tena? Mbona unaongea peke yako?
Bora hata ningekuwa naongea peke yangu, chizi wako.
Afanyeje tena? Jana jamani. Wewe naye umezidi ukali shoga yangu.
Namsimulia tu vumbi lote lile pale kwenye meza alikuwa haoni.
Mido. Hujui kuna nini sijakupanga.
Ndio.
Unajua kama Pejo ameolewa. Yaani hata ile siku sio kama pale nimekuja pale nimeenda nao mtaani, nimeenda nao kwa nyumbani kwake Pejo kabisa.
Acha bwana. Kweli mageni.
Ah, sema ukiachana na hiyo sasa Pejo mwenyewe kuna juzi kati kaletea uduanzi wewe. Pejo ananiambia ana mimba.
Yaani unataka kusema
Ana mimba. Nikamwambia fresh. Mimba na ndoa jambo la heri.
Pejo kaja akakwambia ana mimba. Yaani sijakuelewa, hebu ni explain vizuri, nielezee vizuri nielewe. Yaani mimba hiyo vipi yani?
Ananiambia mimi nikuja hapa kukwambia una mimba lakini nataka uchune. Uchune? Sikuelewi hiyo vipi? Bwana, mimba ya kwako.
Ehe.
Nikamwambia Pejo acha kunicheza mimi mwenyewe wa Dar es Salaam, usilete mambo hayo. Leo mimi ndio hivyo nakwambia, wewe kama hutaki hutaki, lakini mimba ya kwako kwanza mimi mwenyewe nashukuru vile vile. Nashukuru nini? Mimi mwenyewe nashukuru. Mimi nilikuwa nakwambia tu usije kanisumbua baadaye. Nikamwambia wewe usiletee mjini mimi. Mimi mwenyewe wa Dar es Salaam vile vile.
Wewe unafikiria kabisa kwenye kichwa chako, yani unachokiwaza ni kitu gani au unaomba Mungu akupe nini?
Mi hope tu.
Hebu nisikilize mchizi wangu. Unakumbukaga nilishawahi kukwambia kuhusu Pejo? Nilishawahi kuzungumza kuhusu Pejo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikakwambia kuhusu yale ndo mazingira yenyewe utawala ya kushikilia. Kutokana kwamba yule pale mwenyewe Maskombiso afu Sterling na mazingira yote anaelewa, si unajua zile.
Mido.
Nisikilize basi. Wewe umenielekeza, umeniambia hapa, mimi nimekuelewa. Narudia tena leo. Pejo sio kumwacha. Tena uzuri sasa hivi umeshampa na kitu mwanangu. Sawa? Shikilia, ng'ang'ania. Maisha hayo mwanangu, mimi nakwambia.
Unajua akili yako finyu sana.
Pejo anajiweza.
Umri huu mwanangu, maisha yenyewe haya na mtoto wapi na wapi. Yaani mimi saizi hapa naanza kuwa baba tena mshikaji wangu.
Unachowaza wewe kuwa baba kitu gani?
Isikutishe cheche labda kitu. Mtoto pesa, mtoto shule, mtoto oya.
Kicha wangu yule mtoto kuhusu kusoma au masuala mengine hiyo sio ya kuwaza. Mbona shebele, mimi nakwambia inawezekana kila kitu utawala, inaonekana kabisa tili tala mwenyewe ananyoosha rula yule pale.
Video bwana, video muda mwingi unakuwa SK sana.
Mwanangu simkatae mtoto, mimi nakwambia. Fanya mambo yako yote, baadaye utakuja kulialia, uje utakuja kunikumbuka mwanangu. Niko hapa nakwambia utakuja kunikumbuka. Yaani mimi ushauri wangu, kubali mzigo, mkubali yule mtoto, kubali hicho kiumbe. Lea naye yule, zaa naye mwanangu. Alafu mwanangu unajua utakuja kunikumbuka.
Mido niache Mido.
Asoni achane nayo. Wewe mimi mwanangu, sasa kwa nini sikuelekeze vitu vizuri? Lazima nikuelekeze sometimes, naona kabisa mambo mazuri mwanangu, nampa madini na yeye anaisha anapita kwa njia zilizonyooka. Tunafuata protocol, yani misingi.
Mido. Pejo. Pejo. Pejo mambongano mwanangu.
Lakini anakupenda unajua.
Wewe yako mimi niache. Basi
Kwa mwanangu na kikao tena kijiwe kimekushia.
Ah, kisha.
Sasa nikusaidieje mama? Lea.
Pejo, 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 ay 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 Pejo, ay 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 ay.
Kashafika huyo. Halo?
Saizi
Salama.
samani,
Bila samahani.
mwenye simu hii sijui unamfahamu.
Namfahamu ni kakaangu.
Napiga simu kutoka kituo cha afya. Mwenye simu hii amepata ajali.
Ajali? Kitu gani?